Safi tena ndugu mpenzi mtazamaji, moja kwa moja basi ndivyo hivyo nituje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo inayo ni yenye kuanga na kuambia ni action martial arts, yani kung fu ukilipenda. Moja kwa moja kumbe ni aje Jokopai alikata kauli ni kuja kuingia kwake msee atambulikanaye na jina Commander Lu. Na Commander Lu kaweja kuhusika ni kwamba alikuwa mmoja miongoni mwa wenye waliokuwa kweli ni majenerali wamegwaiwa zaidi. Ghafla kidogo, kumbe una habari namna gani? Mzee aliweja kuelewa ya kwamba already hapa kuna maneno mabaya, sababu ya kwamba kumbe sasa hivi alikuwaga yuwafana aweje kuita genge la kikosi cha Kamjesh Kobuli kijumla.
Tell the Five Hands gang to come and see me.
Right, tell the Five Hands Gang to come and see me. Seven Steps of Kung Fu ukilipenda. Title ya movie basi ni aje ndugu daranko wanti biblia kamze kihisa ikatulia tulia. Leo nakwambia basi ndivyo hivyo ni kabambe. Warrior. Na moja kwa moja ikaweza kuhusika namna gani? Already kumbe this time wale washenzi lazima kumbe na wangaliweja kukusanywa haraka iwezekanavyo. Sababu ni kwamba Commander Lu aliweja kuelewa ya kwamba already kunaye adui na adui mwenyewe juani kwamba kumbe sasa ni mpelelezi wa kiserikali. Ahakikishe ya kwamba wa sasa hivi already kumbe this time wale washenzi washaweja kuangamizwa. Sababu ni kwamba kumbe walikuwa wameingiza ufisadi wakiweja kushirikiana na kikosi cha wana Manchu. Safi kabisa. Leo hii namna gani? Brother nakwambia kumbe ni aje. Yote ni introduction, utangulizi mdogo mdogo. Ndivyo hivyo moja kwa moja tuje kudunda kwa kivumbi chetu mwanzo mwanzo. Right. Walan kahusika ni aje? Huyu ni mmoja miongoni mwa wale wana Five Gang. Naamini usiamini, kumbe mzee ya mwenyewe alikuwaga na kiwanda cha kuja kutengenezea masuka. Ukweli ni kwamba kumbe ungaliweja kumcheki ungalifikiria ya kwamba mzee mwenyewe ni mtu mzuri vilivyo, lakini aliweja kuhusika kuwa ni mmoja miongoni mwa wale magaidi hatari.
Did you see that?
Agafra kidogo aliingia kijana wetu starring ukulasani ukilipenda ni aje jamaa kawaida, kumbe ni Jokopai gafra hiyo ni aje tu, hata tudemu waga pale basi kweli tunagwaya sabuni kwamba jamaa anakuanga kumbe ni chizi. Asante kidogo. Aya, mushoki uliokuwa iko nini? Wacha kumbe sasa tuweje kusaidiana. Mori kawaida kumbe sasa ni mtu wa kusaidia kila popo, yani pahali popote, lakini ukimkuja kivibaya waga kabai, yani kawaida pale ni expert wa kikamfu. Aje maneno ya duati kare gani? Duati kawaida kidogo, wacha ujinga jamaa, kumbe kumrusha duati anaga nguvu makosa maskini pale, kumbe ni aje wa mkokoteni uliweja kumpeleka mpaka upande wa pili kidogo. Wewe kazi gani wewe? Ni mwenye yani ni mjinga vilivyo.
Hey, you crazy little...
Iza duati.
You making trouble?
Right. Aliingia hapa kumbe sasa una habari kijana anaeleweka vizuri ni kwamba yes, ye mwenyewe kawaida kumbe ni mtu wa kuja kutengeneza, yani pale vi ni mtu wa kuja kuleta shida kila sana wakati.
Hey.
Ilibidi kijana pale vi kweli ni aweje kupata kuchomoka chomoka. Mzee anamuelewa na yua mtabua vizuri already, kumbe sasa hivi ni mwenda wazimu.
Forget it.
Right. Kidogo twampata pale Ningsu. Ningsu aliweza kuhusika ni kwa kumbe yeye mwenyewe haswa wakiwa na niko yake walikuwa wameweka hili hoteli, lakini kumbe kuna wajiga hapa wenye na bamo, kumbe huaga wanakula wanadai wamelewa, hawawezi lipa pesa. Kairetu makosa maskini pale, kumbe chunga sana.
How much are you asking for?
6 bottles of wine and some meat.
Yes, already mumekunywa pombe na mumekula nyama, kumaanisha ni kwamba lazima hizo pesa mlipe. Hakuna chochote tulicho nacho. Wala la. Ati unamtukana mdosi, tutakutandika vita isiyoeleweka. Kauzi aliweja kudai hapana, ongoza wewe, utujui sisi ni akina nani. Ulizia vizuri. Already geshagi tunaeleweka. Roho maskini pale kumbe kairetu alibaba babwa. Mambo namna gani maskini tena ikawa baki ni dhogo. Wa wa wa. Kamuzae niko ni mwenye hawana yani ni mwenye hana nguvu. Gafra. Kasupuna mna gani? Hapa nakuambia kumbe ni kubaya woishe maskini pale piga duru. Kidogo. Elio limowewe gatonye. Shida gani?
It smells lovely. Smells like...
Bana na venye unanuka mbaya kwa mdomo.
Hey, you should have checked up, bastard.
Right, huyu msichana hakuna haja ya kuja kumuudhi, yani pale viwa kuja kumsumbua na ni lazima uweje kuleta pesa. Kawaida Kimani ni mmoja miongoni mwa wale wazushaji. Kidogo alikuwa gati na mashinari wake hapa. Vipi maneno?
That won't help you.
Right. Morio sasa amepata pale majokopae wa kutandika. Right, kairetu kaa kando nikuje kukuonyesha hawa jiga venye huaga pale wanatiwa adabu. Right. Kijana nikakwambia ni aje, ako na kung fu ya kuja kujitetea kutokana kwa walaghai kama hawa. Cheki. Walalalala. Vita nakwambia kwanza tena ni ingine ya madharau. Utalipa na ulipe kila kitu chenye utaharibu. Nukoria. Mara ngapi nitawaonya? Kula na kulipa ndio mtindo. Yes. Right. To machinery. Makosa maskini pale kumbe eti nitoje kuja kuulizia mdosi. Wapi? Wanapata already kumbe mwenzetu yuko standby vilivyo. Ini thegio mundu. Ngoja ngoja. Kumbe huyu bado ni mmoja miongoni mwa wale yani magaidi, wale walaghai. Lakini kumbe kucheki kijana venye na bomo kumbe sasa yuachukulia ile staili. Muri unakwambia kumbe sasa hivi watandika wale wajinga vilivyo. Kagua. Right. Si eti ni nini? Vita nakuambia kijana pale sio kujifunza, ni kitu anaelewa, kwani mwalimu wake alikuwa ni msee na jina Master Lee. Cheki. Walalai. Mwathani. Ika tucogothire, tucogothire u. Nani? Cheki. Kumbe ile staili wa hata kajangili alistuka. Wasikia namna gani? Seven Steps of Kung Fu. Hii inaonekana kumbe basi ni staili moja na kuambia nyingine wagwang zaidi. Kagua. Walala. To machinery. Ukaduati. Kazi gani lazima utaweja kufanya kulipa ni aje kama machinery pale alibidi kweli ni aweje kuchomoka. Kwa mwenzetu maskini pale kumbe sasa una habari namna gani? Tu mashino hapa ni tutiwa adabu wewe thoma dhihisi namba. Kiratu ni 45. Githinji kuja hapa. Kimani. Lazima utalipa kidogo. Sasa una habari namna gani? Umeharibu meza tatu. Ulikuwaga umekula 500, ni kumaanisha meza tatu ni 2000.
No way.
Unalipa 2500. Kai, siku wewe ama ngumi. Chaguo ni lako. Kimani. Oi, sina ene. Safi zote. Jipe shughuli. Na uishie kabisa hapa, usiwahi come tena. Wala.
Tiger, thanks a lot.
Right. Kijana mwenzetu na jina Tiger, kawaida kumbuka cheki already job yake ndio hiyo.
Alright.
Mambo ni kuja kuwasaidia wasiojiweza. Asante sana kwake kailetu Ningsung. Ukweli ni kwamba kumbe wa sasa hivi alioja kuelewa wenyewe, kijana mwenyewe ni mtu wa haja na ni mtu wa maana. Baadaye jioni kwamba kumbe kailetu alikuwa amemnuki Morio, lakini jamaa mwenyewe ni jokopai tu wa kawaida. Hey, ni aje? Baadaye. Right, kwake mzee na jina Mr. Chu. Chu aliweza kuhusika ni kuwa ni mmoja miongoni mwa kile kikosi cha wale wana Five Gang wake yule kauzi na jina Komanda, yani Komanda Lung. Vipi? Kumbe walio hii alikuwaga amemuita ndugu yake mdogo, na msee mwenyewe ni lazima angaliweja kukamu chunguja. Sababu gani? Already kila mmoja alikuwa na medali, medali yenye namba kumbe ikaweja kuhusika wa sasa hivi already kumbe ukiweja kuwa nayo wewe already kumbe sasa ni mmoja miongoni mwa wenye na bamo wamechaguliwa na yule gaidi. Riet. Kabro aliingia ingia. Mambo namna gani kawaida, kumbe una habari vipi? Wacha kaushenzi hapa. Kuja kumuonyesha ndugu yake mkubwa ukweli na uhakika ni kwamba kumbe sasa hivi nimeamua. Yes, Burugo ako nayo. Sababu ni kwamba kumbe komanda mwenyewe ama jenerali na ameitana. Kumaanisha ni kwamba kumbe lazima wangaliweja kuwakusanya wale wengine. Hili genge nikakwambia kumbe lilikuwaga ni la wana Manchu. Wana Manchu ni genge lenye na kumbe lilikuwaga limegwawa sana katika hali ya ufisadi. Isitoshe pale uraguzi wa opium ukilipenda zaidi, bangi yenyewe upande wa Hong Kong. Safi ghafla. Wewe, kashure kidogo. Hapa kuna msee na jina Mr. Lee. Mr. Lee alikuwaga ameajiriwa na Chu hapa manyumbani kwake. Jua ni kwamba kumbe akiwa ni kama jokopai wa kawaida, yani mwalimu.
He's a famous carpenter, Mr. Sure.
Asikia. Kwa sasa hivi wasikia namna gani? Yote ni yaweje kufanyiwa introduction.
Bye.
Asante sana, huyu naye ni ndugu yangu mdogo. Lakini kuna lenye na ambamo washenzi hawakuwaga na habari naro ya kwamba Mr. Lee alikuwaga already pale ni mmoja miongoni mwa waliokuwa wamewekwa hapa na serikali waweje kuangalia hiki kikosi cha genge la magaidi linaenda namna gani. Tiger ndiye huyu kijana wetu upande wa pili, kawaida ni zoezini mdogo mdogo upande wa pili saidi za Gishagi, ukipenda saidi, yani saidi za Mushara. Wazi vipi maneno? Mwalimu nakuambia kawaida kwa kung fu kupitia kwa mwalimu wake kijana anakuwaga ni nambari wa head.
Brother Tiger!
Nani aje bro Tiger gafura tena jamaa alianguka. Huwaga hana mipango. Oi manze bro, namna gani? Nini mbaya? Yes, amegongwa mukurukuthu. Nisu jua ni kwamba kumbe juzi aliweja kusaidiwa. Hii ni kumaanisha ya kwamba leo hii amekuja pale kurudisha shukurani kwake Tiger na kuja kumletea chakula. Asante sana. Na bado kacheki kairetu yote basi pale amemunoki morio. Yani, hii ni sembe pamoja pale vina nyaki. Wazi, kwanza ndasosi nyaki, sembe nitasosi baadaye cheki. Hata jamaa mwenyewe anakuambia kumbe ni bio bio. Walala. Wa mami, na hapa ni kuja kupata, yani kumshughulikia. Ra. Jamaa manze pale kumbe ni kuja kushambulia kile chakula. Ako na njaa ile mbaya. Kikuku, manze. Igiriago ndakwira ni mane guthondeka mwiri ndwakagwo na mbao. Safi kabisa. Mambo namna gani? Kunywa kawaini kiasi.
least ndio uweje kuteremsha. Wacha chunga zaidi, mwalimu akikuja kukupata hapa, kumbe una sosi tu.
Brother Tiger?
Brother Tiger, manze unaonekana pale we ni mnoma. Hizi zenye umeweka hapa ni za nini? Jamali dai ni kwamba kumbe ni za kung fu. Cheki. Sasa yuwa sosi na yuwafanya zoezi. Kidhana wakati wenyewe mwalimu pale yuaingililia, yani yuaingia inadi. Akakuja kupata kumbe kijana sasa hivi badala jifunze kung fu ni kama kujienjoy. Chunguja mambo.
Tiger!
Tiger! Oh, mwalimu ni woka.
How can you eat and practice at the same
Right, mbona unakula na bado kumbe sasa unafanya zoezi? Iko nini? Ningsu kumbe sasa kadai ya kwamba yeye mwenyewe ndiye amemletea chakula. Na moja kwa moja ikabidi pale kairetu ni aweje kujipa shughuli. Wewe ona rũciũ karehera njio tayo kidogo. Sasa hivi kumbe jua ni aje? Mzee ashaweja kuona habari ya kwamba kile kikosi cha wale wana Five Gang chenyewe pale basi kinakutana. Na ukweli ni kwamba kumbe kupitia pale kwake huyu kijana ndiye tegemeo peke yake. Mambo namna gani? Liwe liwalo. Ghafla wachilia nyaki. Sasa ni vita na kuambia kumbe. Right. Hakuna kizuri yani chuto kwa pazuri. Kumaanisha ni kwamba kijana lazima umake sure ni kwamba kweli umejifunza. Cheki. Kumbe mwalimu aliingia leo hii na staili ingine wazimu. Ona maneno. Kijana kashindwa Waiguru. Muthe, hii ni gani manze hujai hata nifunza? Waga najifunza zile zingine, lakini hii nakuambia ni, yani ni mpya kutoka jikoni. Kagua. Mwathani eh. Muthe. Hey, master, hiyo ni gani?
The Liu Stick style. Kill the snake.
Right, the real stick style. Na ni lazima uweje kupata kujifunza mpaka uweje kuielewa. Kawaida nikakwambia msee mwenyewe lazima aweje ku make sure ni kwamba kijana mwenyewe amemtayarisha, sababu yuelewa kile kikosi cha wale wana Five Gang. Brother, hakikuwagi mchezo. Washenzi wenyewe ukaweja kusikia ni kwamba kweli ni wauaji nambari moja. Na yeyote mwenye namba mokumbe sasa yuwajaribu kuja kujua stori zao, anaangamizwa hapo hapo. Cheki. Mzae namna gani? Ukacheki akiingia kwake Mr. Chu, yeye ni mwalimu. Jua ni kwamba kumbe sasa ni mwalimu pale wa vitabu. Lakini akiduda ile zingine kama hizi, yeye mwenyewe nakwambia kumbe ni wrong number. Kitu mbaya baba. Sorora. Walala. Kukasakata. Kijana, tuende sasa. Tuelewe kama umeshikashika lugha. Cheki. Wewe, bado mambo.
The Liu Stick style calls for great energy.
Riet, the real stick style. Hiyo kawaida huanga inataka nguvu za mwili, na ukweli wa mambo ni kwamba usiwahi pale vipatwa ukiwa flat foot, yani ni kumaanisha ya kwamba usiwahi poteza silaha yako. Right. Mtaani kama kawa. Ruga namna gani? Kumbe mujiga ndiye huyu pale, yani yu upande wa pili kule kwa temple. Yuasali mdogo mdogo, najua ni kwamba kumbe jamaa mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wale magaidi. Tiger kawaida kule mtaani, kududa inadi yote jamaa mwenyewe anakuaga mkora. Kweli, yani kuingia inadi, hapa kumbe aliweja kupata jamaa na epo. Kabajo huo. Ehe, no ndimirie. Alichukua epo ya wenyewe, maskini, na akaanza ati pale ni maombi. Kumbe sasa noma ni kwamba, ona lugha. Jamaa alianza kukula. Githinji akashindwa Waiguru. Wewe, hiyo ni yangu, wewe wacha fujo. Hii nimekaa nayo kutoka home. Kuja nayo kutoka nyumbani kitu gani? Kula chenye unakula na uache ujinga. Yes, wacha nisali kwanza. Ehe. Wewe nilipe. Kumbe kidogo wakiwa wanapigana, yule jangili aliyekuwa pale basi yuasali aliweza kuangusha ile medali yake. Wewe, wacha porojo. Iko shida gani? Wacha nikule chenye ninakula. Najua ni kwamba kumbe Tiger hana pesa. Ikabidi kumbe tena jamaa kuangalia, akakuja kuona hawa ni majokopai. Na akachomoka. Kumbe kidogo Tiger alitoa pale pesa mfukoni mwake Githinji na amlipe na pesa yake. Neke ndutige fujo wewe pubavu.
Hey.
Kwani kitu ni ngapi ni mbao leta? Leka nyola kali kindu. Lakini kumbe pale nakuambia ni njaro, kijana already kweli ako na ile bao. Sikia, sikia sauti ya pesa. Wewe Mugikuyu, leta kitu nimenunua nyang'au. Kidogo Githinji asiwe na habari pesa imetoka tu kwa mfuko yake. Right, ghafla pale kabla kijana aweje kuchomoka aliweje kuiona ile medali. Akaweje kufikiria ni ya kwamba kumbe medali yenyewe eti ni yake yule Githinji. Lakini kumbe unacheki already Githinji mwenyewe yuna shughuli zake. Ghafla Tiger akaweje kujua vizuri ya kwamba hii kako lazima pale ataweje kumpelekea mwalimu wake. Right, yuwafanya zoezi ile staili aliweja kuonyeshwa juzi na mwalimu wake. Chunguja. Aliweja kuonyeshwa hii staili lazima aweje ku make sure kwamba kweli amejifunza, sababu kwamba kumbe haina, yani haikuangi mchezo ghafla. Cheki. Right. Yuwafanya tizi na ile medali. Asiwe hata na habari ile medali ni ya nini, lakini mwalimu wake ajua ni kwamba kumbe akiwa kama ofisa yuaelewa ghafla. Kidogo msee kuja kududa inadi aliweja kuipata ile kago. Hii ni nini na ukatoa wapi? Walala.
Where do you get it from?
Where did you get it from? Hapana, nilikuwa kule kwa temple, jamaa fulani akaja kuiangusha.
Well, I got it from a stranger.
Ateke. Moja kwa moja, mzee akaweja kujua already pale basi kweli ni kudiang'ara, sababu ni kwamba kumbe already majangili wenyewe wanajipaga na kiasi ni kwamba wameitwa na yule jamaa na jina Komanda Lung. Hii ni mbaya.
Master?
Master, kwani kunaendaje?
Kidogo kumbe kijana aliweza kuonyeshwa kwamba already kumbe sasa hii medali ukiweza kuicheki imeanguka kutoka mmoja, yani mikononi mwa mmoja kati ya magaidi fulani wa hatari kubwa. Na ukweli ni kwamba nataka sasa uweje kuanza upelelezi kule mtaani, sababu ni kwamba kumbe Tiger alikuwaga yuwajua kila mtu area zenyewe hizi moja kwa moja, akiweja kumuona mtu mwenye ambaye si wa kijiji, this time anakuja na anamuelezea mwalimu haraka iwezekanavyo.
Hide here And find out who the Five Hand Gang are.
Eskia.
Tiger, do me a favor.
Do me a favor. Chochote utakacho msee.
Do, you know I'll do my best. Right, you know everyone here and you recognize them?
Aha.
I know everybody, from the elders to the beggars.
Wasikia nini? I know everybody from the elders to the end to the beggars.
Then from now on, if a stranger comes to town,
Aha. Right, if a stranger comes to town, let me know haraka iwezekanavyo.
Dang.
Umake sure kwamba kumbe sasa hivi ushaweja kujua nani mgeni mwenye yua duda duda hapa kijijini.
That's right.
Right. Na kijana akaweja kuonywa ni kwamba kumbe sasa usifikirie ile kazi eti ni kazi hivi hivi. Already mambo yanaweza baki kuwa ni mengine hatari. Kwa hivyo mulio ni uweje kupata kujifunza na uweje pale basi kumbe kufanya ile kazi kwa kujificha na kujilinda vilivyo, kwani wale majangili wakaweja kudunda ili waweje kupata pale unawapeleleza, utakuwa hatarini walana. Sasa kumbe mwalimu alimpatia mjiga kazi. Tiger akaweja kuelewa sasa mtaani yote basi pale ni story na mambo kuchokoza. Yeyote aliye na ujiga atakipata cha mtema kuni. Mambo namna gani? Chunguja sasa hapa kumbe ni aje? Wanacheza cheza game kidogo kumbe ni aje? Kaniaru alileta kunyeta.
Hey,
We, le kile burare gafura. Kumbe kuna wengine manze pale na uanga na kuambia ni wabaya. La la la. Eke tiga bangi. Bas, Kaniaru na genge lake wakaleta kuzusha kidogo. Tiger hapa kawaida kumbe huaga hawapima pimi washenzi. Right. Wewe, mchunge sana huu mchogo, mtu akiagusha Kaniaru. Leta kago. Sana sana. Right. Hawa ni wale vijana huaga wanajifanya ati damu damu moto, damu moto kitu gani? Nitawazima mshangae. Ni kivujo. Mwacheni ujiga. Walala. Brother nakuambia kumbe ni kubaya. Muri namna gani na yeye mwenyewe huanga hajawahi hoja kuitikia kushindwa. Katambe. Cheki. Washenzi pale basi kumbe wanajaribu wawezavyo at least ni kumpiga mpaka na mawe. Sababu wanajua kijana mwenyewe ni mnoma sana kwa kung fu. Tuende kazi. Daimono ishi. Mbona mko na ujiga hivi? Right. Walala. Muri unakwambia ni wrong number. Kwa kukasakata kawaida kumbe kijana mwenyewe. Wacha tu. Ni ulimu wake mwinaguo. Nyanake. Leo ni leo, msema kesho muongo. Kumbe kijana wakati wenyewe. Ghafla. Baba. Jamali gogwa maskini pale akashindwa ni nani huyo. Akawaendea pale basi kumbe ni akina Kaniaru. Inyuĩ ni ndĩracokia mahĩa na inyuĩ ghafla. Kumbe kidogo ni aje. Muri akaweja kuangalia na akaweja kumuona yule mwanamke. Already ni mgeni mtaani. Mami mwenyewe jua ni kwamba ni mmoja miongoni mwa kile kosta wale wana five gang hatari kubwa. Na ikabidi pale basi kumbe ni aweje kuchomoka chomoka. Tiger namna gani? Moja kwa moja ni kuja ku make sure ni kwamba Muri maskini pale amemfuata yule kike, lakini akina Kaniaru hapa wanaleta kuzusha. Sasa ni vita na kuambia kumbe muhiriga. Cheki. Madharau. Kaniaru, wacheni ushenzi. Ujiga mimi mwenyewe ndio huaga sitaki.
Then I throw you right around.
Mko na bahati sana sababu ni kwamba kumbe niko kazi pahali penye naenda. Ghafla akaweja kuelewa story na mambo na yule mwanamke. Moja kwa moja kumbe this time aweje kufuata fuata lile gari pahali na penye na bamo kumbe sasa likaweja kuelekea ama ule mkokoteni. Right. Vipi maneno? Dunda upande wa pili kule mtaani, jua ni kwamba kumbe nao akina Kaniaru eti wanamfuata fuata Muri. Wachuge sana. Kidogo maskini pale kumbe alipoteanwa na yule mamami, lakini akaweja kujua vizuri hivi karibuni ataweja kuelewa huyu mwanamke mwenyewe na anaenda wapi ama pahali na penye alimo ni side gani. Warrior. Zenyewe zile nyakati za majioni jioni bado kumbe Muri amedhimira. Ghafla kuliingia mwingine bado. Huyu ni mmoja miongoni mwa wale mastreja. Ukaweja kusikia ni kwamba kumbe sasa hivi walikuwaga wameambiwa waweje kukusanyika. Kajamaa kumbe kuamuka amuka aliweja kuelewa hapa manzi pale ni kubaya. Akiwa pale na mausingizi zake kumbe kuamuka kidogo tena aliweja kumuona mshenzi fulani. Ya ikakurathi atia guku kunaendaje bana? Hawa wageni wamekuja na tena wanaonekana ni maexpert wa kung fu. Asanta bio bio tata. Imagine tuka kujifanya FBI, kijana maskini pale unuke kitugu. Alright, wanaduda moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule manyumbani mwake Mr. Chu. Alafu kuna fungwa area. Alright. Sasa kijana katika hali pale basi kumbe ni kufanya usoro, mlango already pale umeshabeja kufungwa. Akashindwa sasa ni story gani? Wacha nipandie upande wa juu juu. Chuga zaidi. Ulionywa pale na mwalimu, usije pale basi ukanusa pasipo pako. Lakini kidogo Karudo alikuja hapa akakuja kumuuliza ni shida gani Tiger uko nayo. Umeanza kuwa mwizi. Kutotutandika mtaani hakujatosha, chuga zaidi. Mimi nitakustaki na nitakustaki kwa chief. Yeah. Utanistaki kwa chief kitu gani wewe? Mimi wanga nakwambia Karundo, we kunywa makali zako alafu kumbe kaa kando na mimi. Wewe Usije ukawahi kuja hapa tena. Hapa ni kwake Mr. Chu, na Mr. Chu kawaida kumbe ni wale wasee huwaga wachezewi. Na ndũkahure niĩ. Karudo ibanji ni kwamba kumbe sasa ni aweje kwenda kivyake. Upande wa pili kumbe una habari namna gani? Asubuhi ya leo Tiger ako na stori za kuja kumuelezea mwalimu wake. Alikamu jua ni kwamba kumbe jana mchana na usiku kucha amelala pale akifanya, yani akifanya upelelezi. Ghafla ghafla kidogo namna gani? Moja kwa moja ni aweje kududa mpaka area zingine kama hizi. Cha ukweli ni kwamba kumbe this time aweje kuelewa wale mastrangers wenyewe wako wapi.
Master!
Master! Maskini pale kumbe mwalimu yuonekana ni kama hayumo inadi.
Master!
Wolala, mzee na amekwenda wapi kwani? Eh. Kidogo mzee kumbe alikuanga upande wa pili pale kwa nyumba tofauti.
Didn't I tell you to come at night? What are you doing here?
Right, nilikuambia uweje kukaa jana usiku, kwani nini kiliendelea? Lakini kumbe kijana akaweja kudai jana mchana nikaweja kumpata mwanamke lakini ni mrembo vilivyo. Isipokuwa ni kwamba tena jana usiku nikaweja kuona wajiga wakiweja kuingia manyumbani mwake yule msee na jina Mr. Chu. Na ni wasee wengi tayari, ni kwamba kumbe sasa hivi nimeona mastreja kama watatu hivi. Wa, hiyo ni baya. Jua ni kwamba kumbe mzee mwenyewe kule kwake Mr. Chu huwaga anaingia tu sana wakati wowote atakao, sababu ni kwamba kumbe already yeye mwenyewe ni mwalimu na huwaga yuamfunza mwanawe Mr. Chu pale kusoma. Asante sana. Chu naye kawaida kumbe una habari namna gani? Already kumbe sasa hivi this time na aweje kuja kupatana na wale wajiga. Sana sana washenzi wenyewe ni waweje kuelewa story iko vipi. Jua ni kwamba already Jokopai ndiye mwenyewe akaweja kuita huu mkutano. Rieta. Wamami mwenyewe ni githana wakati wa duda inadi. Ukisikia Meja Wangari, huyu ni mmoja miongoni mwa wale marong namba hatari kubwa. Asanta. Na kawaida the five gang lenyewe ndilo hili. Aliingia pale basi kumbe ni aje mshenzi Jokolino Saika. Akaweja kudaini kwamba kila mtu aweje kutoa medali yake. Kumbe Gashwiri maskini pale medali ilipotea. Makosa.
Damn it. I lost it. How did you lose it?
Yes, mbona uweje kupoteza medali yako? Najua ni kwamba kumbe ile medali ndiye haswa huanga inawashikanisha washenzi na kuja kujua ni ya kwamba kumbe already wako kimoja. Jamaa akakuja kuonyeshwa ile medali, lazima uje ku make sure ni kwamba kumbe umeipata. Right. Kijana anataka kuingia upande wa pili kuja kujua magaidi wanafanya nini, lakini akaweja kuona hapana, hapa lazima uchokozi na uanze. Cheki. Sasa najua pale kuna kamsee mwenye uwaga anajisikia sana mtaani. Anaitwa Githiji. Sasa moja kwa moja kumbe akaweja kuona ni aje already magaidi wenyewe ndio hawa. Yes, washenzi ni wawili pamoja pale basi Kube na Mr. Chan mwenye aliyekuwa Kube ni yule wa lile kampuni la masuka. Kijana anataka kujua exactly Chan wanaambiana nini na Jokopai. Right. Githiji naye ndiye huyu na mashinari wake.
Man!
Ndimwiraga niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra rũhĩ ndĩmũtige igũrũ. Mimi nakuanga mnoma, ngoja. Wewe ndiye Githiji. Eti waga hauwezi pigwa kofi. Mimi ndiye Githiji. Kwenda, wewe si Githiji. Mimi ndiye Githiji. Kwenda kofi. Wewe Githiji gani? Maskini, fuateni huyo jamaa. Sasa kumbe Githiji amepigwa makofi tatu. Na moja kwa moja kumbe this time wasiwe na habari, Tiger already alikuwa na plani ya kuja kupata kuingia upande wa pili kule kwa magaidi. Cheki maneno. Washenzi leo lazima waoge. Kali gani? Mnanijua nini? Cheki. Yote tu pale kumbe ni kuja kuwatesa wale wajiga. Ayayayayayay. Iko shida. Baba. Nakuambia kumbe hapa ni kunonzro. Ngoja ngoja, tunabishania nini washenzi? Liwali wao. Makosa. Right. Kama ni hivi, wasee tunatembea. Wasee tunakwenda. Brother. Manze nakwambia kumbe ni kunonzro. Morio namna gani ni kuja ku make sure ni kwamba at least manze pale vi kweli ameshaweza kuwashughulikia wale wajiga. Washenzi wasiwe na habari kumbe sasa hivi. Yes, Morio ako na plani zake za kuja kuingia kule ndani ndani ulia. Ushaikula mchanga. Kula veve. Kayoyo. Ai, nduatika ũngĩhũrwo. Unasema namna gani? Tuchape huyu jamaa. Kumbe nikakwambia already, Tiger mwenyewe kawaida kwa kung fu kijana ni wrong number. Cheki maneno. Walalai. Ngai. Umeona kiatu huraga atia? Huyu kijana huwaga anatuchapa namna gani? Kidogo kumbe una habari namna gani? Mr. Chan ni aweje kumwandikia Jokopai barua moja kwa moja, kumbe sasa ile barua ni iweje ku make sure ama aweje kuhakikisha ni kwamba amempelekea Komanda Lu. Makosa. Hapa nako kijana bado pale vi yuazidi kuwatesa tesa wale majangili. Yes, Majokopai. Leo ni leo. Githiji na genge lake, maskini washenzi hamna bahati. Twende. Mwathani, giki kihii kiaumire kũ? Wacha la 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 la. Twende.
Talalai ni meno ni ngoma. Huu ni mwenda wazimu. Cheki. Urara. Safi, plani yake kijana iliingianwa. Akajua vizuri already kumbe sasa ni aje amewachapa machinery kutosha. Ana enjoy. Jua ni kwamba kumbe amewachapa wale majokopai kutosha, ingie upande wa pili kule ndani ndani. Cheki. Bado yuwa duda ndani ndani pale. Lakini kumbe jua ni kwamba kumbe wakiweja kuingia area itaweza kubaki already pale basi kweli. Itaweza kusemekana ni vijana walikuwaga wanacheza cheza. Angalia maneno, walifungua mlango. Negwelile mundu wakwa. Right, kijana aliweja kuelewa huyu ni jamaa atambulika naye pale basi na jina Mr. Chan. Mr. Chan, wewe, ghafla ile barua maskini pale iliperebwa. Kisha na maana maskini pale kumbe ni aje moja kwa moja Best ni aweje kupata kuchomoka kuja kupatia mwalimu wake ile barua. Cheki, machinery bado hapa wanamchapa chapa. Jokopai akashindwa ya. Ikaigua huku kwenyu gukoragwo kuhana atia? Huku kwenyu hawa vijana mbona wako na ujiga wenyewe? Jua ni kwamba machinery asiwe na habari already barua imeperebwa na sasa hivi already kijana amego, yani ameenda nayo. Ni aje maneno? Faster faster sasa. Ni aweje ku make sure ni kwamba kumbe this time ashaweja, yani kujificha akina Githinji. We mtu wangu, wacha nijisunde hapa kabla kumbe wakuje wapita pite. Agera kariku. Twende mbele. Ako na huku. Haisuru. Mzee naye ndiye huyu Mr. Lee. Ama Master Lee ukilipenda. Safi kabisa ni aje. Upande wa pili pale kwa temple, mzee amemtegea tegea kijana na aweje kuelewa vizuri, sababu ni kwamba kumbe hapa ndiko pale penye walikuwa wameahidia na wanakamu. Yeah. Ukwihitha atia we? Ni vita. Lazima kumbe nijisude ile vita. Asante sana. Moja kwa moja pale kumbe ni aje kule kwa Temple Master. Hapa kuna noma. Sababu ni kwamba kumbe nimepereba barua. Kidogo kumbe master pale kuja kuisoma ile barua aliweja kuelewa ya kwamba kitu ilikuwaga pale basi komada ni aweje kuja siku fulani wa fulani. Na akajua vizuri basi kabla ya ile siku already mzee na ataweja kuwa amejitayarisha. Rudisha hii barua. Ni haraka upesi, sababu ni kwamba Jokopai akienda bila ile barua mambo yatakuwa ni mengine. Kidogo kumbe kijana aliweja kuona hapana. Kumbe akina Githinji nao bado wanamfuatafuata mwenzetu mtaani. Anashindwa ni aweje kumpatia kamzee ama kunaendaje. Ghafla. Niki mzee? Pole sana, ni hawa vijana wananitandika lakini bado niko sawa. Wewe mwanake wina ngoma thuku muno. Barua alirudishiwa lakini asiwe na habari. Makosa wewe kwenda ukachapwe kwenye unachapwa. Right. Kumbe Morion ya make sure ni kwamba sasa amewatesa akina Githinji. Twende kazi. Mzee urahurwo ni kunyiha. Twende. Ukisikia kijana ni mzito, baba nakwambia kumbe ni wrong number. Niki kuku fanya zoezi bana, fanya tizi. Mundu wakwa. Unaniua bwana. Wazimu Githinji. Yes, kama ni vita lazima ujifunze kitu ya kutosha. Safi kabisa. Upande wa pili jua ni kwamba kumbe Mr. Lee amake sure ni kwamba kumbe sasa ako upande wa pili kule kwake chuma nyumbani, anapereba pereba aweje kuelewa magaidi wenyewe wamefikisha mipango wapi. Chunga zaidi. Ukipatikana hapa lugha itaweja kubaki kuwa ni tofauti. Ghafla makosa makosa aliweja kustukia already pale kuna mtu mlangoni. Na lugha ikaweja kubaki kuwa ni tofauti, sababu ni kwamba kumbe ni Mr. Chan wakiwa hapa na jangili mwenzake. Kidogo kumbe Lee aliweja kudai ya kwamba already sasa hapa ni kwake Mr. Chan, yani chuma nyumbani, na ukweli wa kwamba ye mwenyewe ndiye huwaga anaoshaosha area. Riet. Chan akajua vizuri ya kwamba huyu kamzee si mtu wa kuaminika. Make sure ni kwamba kumbe umemfuatafuata pamoja yeye na yule kijana wake na jina Tiger, hakikisha ya kwamba umewaua. Right. Cia matigakumakie. Niĩ njĩtagwo njamba ya mũtĩ. Ĩni, ni kuwatandika bakora mpaka wakufe. Lakini mjiga akaweja kuonywa ajichunge zaidi. Mr. Lee huwaga yueleweka ni expert wa kikung fu, lakini pale basi kweli si cha mchezo. Kijana leo ndiye alikuwaga manyumbani. Ona mambo kawaida yuajifunza ile staili. Ghafla alistukia ya kwamba kumbe sasa ndiye huyu Gashwiri ameduda inadi, na mshenzi mwenyewe nakwambia ni expert wa vijiti vilivyo.
Good. What's got into you? Don't be so damn rude. You bastard.
Cio ciĩtagwo bangi.
Sir.
Wewe nakuuliza mwalimu wako ako wapi? Kijana akashindwa, kwani mbona ukuja hapa viweje kunitukania kwetu? Wewe fala mang'aa. Ghafla makosa. Huyo maskini pale kumbe Tiger chunga. Alikuwaga na ile bakora yake ya tizi. Akaweza kuona, neguo, hata mimi nimefunzwa pale basi kuja kufunza, yani kujifunza staili na vijiti. Kama ni bakora, uria wa uria. Huku utatoka bio. Cheki mambo. Kwanza Tiger, manzi akiigiza staili, kijana anakuwaga ni chizi. Tuende kazi. Wazimu namna gani? Gashwere, leo ni leo. Ulikuwa unafikiria hapa unakuja kumpata mtoto. Right. Huo mkuki wako, chunga zaidi usikuangamize mwenyewe. Walala. Onja uzito. Wazimu. Hey, kauzi.
Alishangaa, mwathani, kwani nikakuja kuchokoza nani? Na imagine huyu ni mwanafunzi, najua ungempata mwalimu, yes, ungekipata cha mtema kuni jamaa. Cheki walala neketurania bakora yake already kumbe iko kando. Maskini, ulikuwa umekuja kutandikana na mkuki, lakini huo ndio utakuangamiza mwenyewe. Twende Kayoyo. Hey, yule wa ulia. Yaani uko na mpango wa kuniangamiza, si ndio? Mbona ukuje uchokozee jamaa kwao? Mudu. Ngucio ni tajo wewe. Right. Tiger alielewa hii vita ni serious. Na ni kumaanisha ni kwamba Kajokopai lazima kachapu alichukua bakora. Gafa maskini pale akamgwara Morio. Right, hapo ndiko alijiroga. Vipi mambo? Ngoja kidogo. Walala. Hey, kijana chunga. Ateke wewe. Katambe bado. Morio nakwambia kumbe yuko fomu ile baya. Hii staili kwanza aliweja kufunzwa na mwalimu majuzi. Sema inaigiano aje wewe. Kinuthia gukuri ukugunwo ni ihenya wewe. La la la. Kamujiga. Raudi alinyang'anywa silaha zote mbili. Riet. Katambe. Nilikwambia huu mkuki wako ndo utakuangamiza. Walan. Iko nini? Jehova. Huyu ni nani? Ulikuja ukifikiria ati ni vita. Right. Ati ni kwamba unachapa mtu. Makosa dungo upande wa pili kumbe ni aje? Bado. Warrior mwalimu kuiga inadi alipata he, niko kuwa. Asanti sana, bado tunapunguza kazi. Mwalimu mjinga alikuwa amekuja ati hapa ni kuja kutisha tisha. Already kumbe mjinga mwenyewe alikuwa na medali. Ni kumaanisha ni kwamba kumbe ni kile kikosi cha wale wana five gangs. Wazi. Cha tu alichanganyikiwa. Mbona muweje kumtuma jamaa mmoja upande wa pili kule kwake Mr. Lee? Mr. Lee ndio ni mwalimu wa vitabu, lakini vile vile ni mwalimu wa Kung Fu. Ako na kijana na ni kijana mmoja hatari kubwa. Huyo kijana manze ni wrong number. Na ukweli ni kwamba kumbe yule kijana na yule mzee lazima waweje kunyamazishwa kabla pale komanda ni aweje kududa inadi. Wamami alidai hakuna noma, nyinyi wenyewe ndio hamjui plani. Lazima tuweje kumake sure ni kwamba Mr. Lee mwenyewe tumemshambulia jinsi ya kwamba tutamwangamiza bila yeyote mwingine kuja kuona habari.
How you lost it?
Eskia.
One finds out, you make us all lose respect.
Brother, you've said enough. He's been
Right, mzee umesema ya kutosha, usikasirike.
Arrived.
Yes, brother yako aliweja kupoteza medali. Kupoteza medali si shida, kana kwamba na ni mwenye aliweja kuichukua. Hiyo sasa nakwambia ndio baraka kubwa.
Don't even know our enemy is.
Aha. Sasa already tumejua da adui yetu ni nani. Na kabla kumbe komanda aweje kududa area, lazima tuje kuhakikisha ya kwamba kila kitu kiko kwa mpango. Huyu mzee na jina Mr. Lee, vile vile yule kijana na jina Tiger lazima na waweje kunyamazishwa.
One.
Sana sana Lee mwenyewe yuonekana pale ni kitu baya. Sana sana.
Ming Thing's been gone a long time. Has there been an accident?
I'll go and see.
Right. Kamze waliweja kumpata already ameiaga dunia. Sababu ni kwamba kumbe kutumwa, yani kutumwa kwake Mr. Lee, hata Mr. Lee hakumguza, aliweja kuchapwa pale na machinery. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kumbe sasa hivi tu, sababu ni kwamba Mr. Lee ni mfanyakazi wake, akuja pale basi kumbe amdanganyililie. Kisha na maana hawa wajiga waliosalia wahakikishe ya kwamba Mr. Lee mwenyewe amenyamazishwa haraka iwezekanavyo.
He is here. That damn son of a bitch.
I reckon he got here before us, too.
What are we gonna do? The boss and the rest of the party will arrive. We better change the meeting place.
Right.
On left.
Kawaida kumbe komanda akija na aweje kusikia ile story already pale kweli msee atakasirika. Kumbe mmoja wetu aliweja kuangamizwa na hakuna hatua tuliweja kupata kuichukua. Moja kwa moja lazima tuweje kuona plani na ni plani moja kabambe. Huyu msee aweje kuhakikishwa ni kwamba na ameiaga dunia. Wewe wacha ujinga mzae. Riet, hakuna haja ya vita, lazima Mr. Lee na aweje kunyamazishwa. Kumbe kidogo una habari namna gani kama mzee wetu ndiye huyu. Ukimcheki nakwambia unaweza fikiria ni Jokopai, lakini mzee mwenyewe huwaga anajitabua. Kidogo kumbe una habari chu leo hii alikuja na akaweja kumuita Lee.
Lee.
Aha, kuja tukae chini. Nataka pale tuje kupata kuongea biashara. Sababu ni kwamba Lee alikuwaga anajua Chu ndiye boss wake na isitoshe pale kumbe Kamze ni mtu wa mapesa. Alidai ya kwamba kumbe already kunayo project yenye na ambamo wanataka kuanzisha. Ile project ni ya kuja kuwasaidia wasiojiweza na mayatima pia. Na this time eti Mr. Lee mwenyewe ndiye ataweja kusimamia ile kazi ikiwa yote kijumla. Urala.
Master, most charitable.
Ai, hiyo kazi manze inaonekana ni mzuri sana.
Up to it.
Lakini
To educate poor orphan boys.
Yes, kawaida kumbe sasa ukiweja yani kuwajali mayatima na kuweja kumbe kuwasomesha, hiyo ni kazi moja nzuri sana.
Kumbe Lee aliweja kuonyeshwa basi hakuna lingine, mutaweja yani utaweja kuchomoka chomoka na uweje kuelekea yani mpaka pale kwa Shabaragu pahali na penye kube tumetengeneza nyumba. Right, utaweja kuwapata wenye mtakuwa mkisaidiana na wao. Asante sana. Lee na ikabidi pale ni aondoke. Kumbe brother yake pale juu yule Gashwiri ako inadi tena pale stand by. Wewe niki muthe wina bangi thuku. Unaona Lee anajifanya jokopai we. Kathuri niki wina wana. Gafura jangiri maskini pale kumbe cheki. Lee akaweja kuelewa vizuri already hapa maskini pale ni kunonzero. Cheki. Wa aliitikia kuguzaguzwa. Ona mambo. Right. Ah, munene.
Are you all right?
Wewe wacha. Uko poa? Eh, niko fiti. Hata amefanya vizuri. Yes, at least ni aje mifupa ime yani iko so, yani iko chonjo.
You.
Gafra gafra kumbe aliweja kuonyeshwa ni kwamba mnaandamana na Gashwiri mpaka upande wa pili muweje kuwapata wale wafanyakazi wengine. Right, lakini kumbe una habari ya kina Gashwiri wako na mpango venye na bamokumbe Lee akiweja kudunda moja kwa moja ni mpaka area zenyewe zile, Kamze mwenyewe ataiaga dunia. Hapa kuna cha mchezo. Walifika area ati hapa ndiko kutakuwa shule la wale mayatima. Na sasa miongoni mpaka mwa wale wafanyakazi. Lee anajua already pale kitu ni mtego. Na maskini pale kumbe Gashwiri akaweja kumuonyesha hakuna yeyote, kumaanisha ni kwamba hata wewe hauna bahati. Right. Mzee ni angamiziwe area zenyewe zile na anafahamika Lee ni mbaya, kumaanisha ni kwamba kumbe washenzi walikuja pale basi wakiwa mashinari kibao. Ona maneno. Right. Wameng'alia maski haswa maskini pale kuja ku make sure ni kwamba Kamze mwenyewe amekipata cha mtema kuni. Vipi? Gadhuri maskini hapa kumbe lazima uweje kujitetea makosa. Jehova ici ngoma nĩ ikũnjũraga akifikiria maskini pale kumbe mashine ni wawili wenyewe maskini pale ukaweja kuona habari ni maexpert wa kikangfu, lakini noma ni kwamba kumbe Kamze lazima aweje kujitetea. Ghafla alizidi kuumiza umizwa mwathani Jesu mũthaka. Ghafla kulitokea mwingine. Eh, ni bangi ile kumwe nacio wa vita na kuambia kumbe ni chako, yani kichapo cha umbwa mwizi. Ona mambo mwathani la imagine korabo ni ya watatu muri namna gani hapa bidi kweli pale ni weje kupata kujitetea makosa li already manze ni manze lugha inaweza kubaki hapa ni tofauti kwako. Wanga unadai wewe ni expert wa kikangfu, lakini already pale basi nakwambia ni kunonzero faster ilibidi ni achomoka chomoka kakiwa kamoja kamoja already pale anaweza kakachapa, lakini kumbe pale wakiwa korabu hiyo nakwambia ndio noma. Oka weike right ukiwa solo hakuna kufanyiwa hesabu, lakini wakiwa wengi sasa hapo ndio Marcom. Cheki mambo mwathani ngoma na ikoni inaishi mashetani wataniangamiza. Ghafla aliteremka upande wa pili maskini akabidi pale basi kubwa wajiga wakaja kufikiria kwa bali ameiaga dunia. Mũndũ ũcio nĩ kũhũra twahũra.
I have to see it.
Riet wacheki already kumbe ni mamasta ma expert wa kikangfu kidogo, kumbe ni aje kijana hapa bado pale yu afanye ile zoezi. Yes, mdogo mdogo kagua baba na ujinga wake alianza maskini pale kumbe yani kurusha rusha kuni kidogo azua na habari mwalimu wake maskini pale ako tabani wo ikamze nigethana wakati yu aduda inadi hapa na kuambia manzeni kama alikuwaga yu guarana guarana na chui yako na madoa doa ile baya mahurite ulimoi, lakini usije ukauliza maswali. Heri ni kwamba kumbe sasa uweje kunipatia dawa zangu haraka iwezekanavyo. Tiga kuuria ciũria, rehe mĩthaiga ĩyo yakwa mzee kawaida. Kumbe sasa hivi na weje kuletewa miti ni dawa yote aweje kupata kujitibu. Manzi ameguaragwara wale wajiga na kuambia kumbe ma expert wenyewe wa kikungfu ni marong namba, lakini Lee akaweja kuelewa vizuri sasa hivi manze ile kazi haiwezi akiwa suru, sababu ni kwamba kumbe ameona wale wajiga watamwangamiza. Lazima kumbe wa sasa hivi na aweje kumake sure ni kwamba kijana wake na jina Tiger ashaweja kuelewa zile staili zote za kikungfu. Mzee mwenyewe alikuwaga na steps saba za kikungfu, yani seven steps of kung fu.
Leave it with me. Go and guard outside.
Aha.
The teacher.
Right, Commander Lu aliweja kuletewa ripoti ya kwamba kumbe sasa already wale kamjeshi wote watano wamekutana. Noma ni kwamba kumbe already kunasemekana kuna msaliti jamaa na jina Mr. Lee, na komanda akaamua moja kwa moja lazima angaliweja kujifikisha mpaka area zenyewe zile, aweje kuelewa huyu jamaa na jina Mr. Lee yeye mwenyewe ndiye nani. Walana upande wa pili ni aje zenyewe zile nyakati za maleti night mdogo mdogo hapa sherehe nazo pale basi kumbe zaendelea pole pole chini ya maji. Iko nini? Wajiga wasiwe na habari ya kwamba already sasa hivi kumbe hawakuja kupata kumwangamiza yule adui.
Yao, yani wao mkubwa zaidi msee na jina Mr. Lee alikuja mzima mzima komadaru ukilipenda jenerali na kuambia kube msee amefahamika vilivyo. Rieta ye mwenyewe ndiye sonko wa hiki kikosi cha hiligege la wana Five Gang. Sasa wamesalia wanne, na ukweli ni kwamba kumbe aweje kuwapatia onyo yule mmoja aliyeweja kuiaga dunia. Ukweli ni kwamba lazima waweje kuhakikisha washaweja kulipisha kizazi pia, lakini enyewe mabesti walilipisha kizazi wakafikiria ya kwamba Mr. Lee na amedidisikia.
Realize you were hiring Lee Sampei. I never thought he applied for the job. Is your son's education more important than my
Wao ulikuja ukaweja kumwajiri Mr. Lee. Mr. Lee akaweja kubaki kuwa ni gaidi mmoja hatari sana, na kumbe ye mwenyewe anafanya mambo kulingana pale basi na kinyume chetu. Lazima yule kamze na tuhakikishe ya kwamba tumemwangamiza haraka iwezekanavyo.
Lee Sampei and that young boy.
Alright. Safi kabisa, kumbe una habari namna gani? Already komanda ametoa oda vijana waangamizwe kidogo. Sana sana manze, kumbe una habari ni swali kama akaja kupata ule Tiger yani amesileki ghafla. Wawa niye tokagira na bara. Gaiye kawagurukire. Lakini sana sana kumbe Supu mwenyewe amekuja kumletea chakula kama kawaida. Lakini master vile vile yako upande wa pili, jamaa mwenyewe hajapona kabisa. Right. Mdogo mdogo mzee hapa kumbe basi aliweza kuonyeshwa ya kwamba Ningsu ameleta chakula. Food chenyewe kiko hapa. Noma ni kwamba Kasupu mzee huaga yu ataka waweje kutulia pale na Tiger. Yani ingawa ni kwamba mzee hapa huaga yu akatia zile plani na mipango yenyewe.
Master, as soon as you're better, we'll take revenge.
Haki ya Mungu hao wajiga tutawachapa. Unawachapa unajua vita gani? Lazima niweje kukufunza the seven steps of Kung Fu kama unataka kumbe sasa hivi ni uweje kuwa mpoa kama mimi. Kijana alidai ni kwamba mimi nakuaga mdiang'ara. Watanideherwo gĩa kũrĩa hũne. Right, mzee akaweja kuonelea sasa hakuna lingine, kila kitu chenye yuwajua lazima naweje kumfunza Morio. Kijana namna gani aliweja kuonyeshwa basi pale kwanza ni zoezi la, yani ya kutembea kwa mikono kule downstairs, tembea mpaka upande wa pili kule chini chini. Nikakwambia haisuru basi mvumilivu hula mbivu. Tiger kujua ni kwamba kumbe kijana mwenyewe ni mpenda kung fu, lakini sasa hivi lazima aweje kuhakikisha ni kwamba ashaweja pale kuvumilia yote. Chunguja mambo. Zoezi na kuambia kumbe ni ingine deadly, zoezi ni ingine diangara, lakini kijana lazima aweje kuhakikishiwa ya kwamba at least manze pale kwa fomu kabla kumbe sasa ni aweje kumaster ile staili yenye msee anataka kumfunza. Cheki maneno walala tuende kazi. Mzee akaweja kumuonyesha mambo bado. Hicho basi nakwambia ni kionjo. Hapa sasa vita basi ndivyo hivyo. Staili nakwambia kumbe ukaweja kucheki namna gani. Ukisikia ni the seven steps of Kung Fu. Kwanza magoti lazima yaweje kukaa kagumu. Kagua. Ndakwira. Ciĩtagwo thinokio. Tũrĩ mahitire nyanake. No mwaka twambe tukorwo tuhana mabati. Cheki. Magoti lazima yakauke. Wache kimanze pale kumbe kijana anagonga nyegi. Imagine pale kama ni mfupa wa binadamu. Mzee. Manze hii ni noma. Unasema ni noma kitu gani? Zoezi lazima ufanye. Right. Kagua. Warrior. Siku ni baada ya nyingine. Tiger anakuambia kumbe alizidi kuwa mdiang'ara. Kijana kazidi kuwa mnonzero. Cheki. Mdedre. Ayayay. Sasa mawe kumbe maskini pale yuwapasua pasua ungaliweja kufikiria ni mayai. Kagua. Sema kuharibika. Kamza yenyewe akaweja kuona yenyewe. Kijana mwenyewe manze pale kumbe amejitayarisha. Na hapa basi kumbe kweli amejitolea kufa kupona. Cheki. Na imagine magoti. Bana nakuambia kumbe sasa imekaa kama kibui. Right. Na je, kama ni mfupa wa mtu, kama hizi ni mawe nafanya hivi. Ehe. Ikabaki basi ni mguu wa mtu ama mkono. Inabaki basi ndivyo hivyo kweli. Hakuna aliye na bahati. Wazi. Mzee akaweja kujua swafi, lakini zile seven steps of Kung Fu lazima aweje ku make sure kwamba kumbe sasa kijana mwenyewe akitoka hapa ashaweja kujua kila kitu. Warrior.
Fifth step, the sixth step, the seventh step.
Cheki. Walala. Muona ke.
Attack your enemy's throat. Get down.
Ehe. Walala. Hakuna cha mchezo. Si ati ni kumaanisha ni kwamba kumbe umejua kupasua mawe na miguu. Ufikirie ati ni kwamba kumbe umejua vita kijana. Lazima ukuwe mnonzo. Lazima ukuwe kama Kamze mwenyewe. Cheke. Kakwambia mistari pale ni mambo kuogopwa. Mguluki wa Kanyuge nambari 37 kuongeza sumuni na ndururu. Kamze nakwambia kumbe ni mambo Beard huyu. Cheki. Na lazima kijana aweje kuwa wembe kama yeye. Ona maneno. Mwanake. Si ulisema unataka kufunzwa kung fu? Ni kukukuja kuja kama sebe ya kumi. Unacheki? Kuna style manze pale na kuambia ni zingine deadly na diangara vilivyo. La la la. Morio Tiger. Safi, hizi zote lazima uje kupata kuziingiza. Penda usipende, uende ukaagiza. Safi safi. Muthende Moru. Alright. Cheki. Safi safi. Kijana nakuambia kumbe na yeye pale huaga habi mambo mara mbili. Shwari kabisa, kumbe yuelewaniaji. Lazima wang'ang'ane na Kamze. Mzee, ndakuhura nangu tige huku. Ehe. Wanyonatia. Bado mambo. Kijana, unawezaje mchapa mwalimu? Cheki. Wa, wa, wa. Mwathani niki? Wacha fujo. Yeah, man.
The sixth step. Hey, hey, hey. The seventh step.
The seventh step. Hii ndio deadly. Safi kabisa. Na kijana jua ni kwamba kumbe lazima uje kuzimaster zile style, yani steps zikiwa zote. Penda usipende. Cheki kwanza, hizo ndizo zinakuwaga diang'ara kidogo. Kumbe una habari namna gani? Ningsu kawaida kumbe yu upande wa pili kule hotelini iraniko yake. Mdogo mdogo kumbe Kasupu alikuwaga pale yu ajitayarisha ni kuja kumpelekea Tiger na master wake pale kichakula. Kaimati nakuambia kumbe ni moto moto hapa. Lakini kumbe leo hii Tiger amekuja chini ya maji na anataka kumbe pale basi kweli kuja kumuongelesha Ningsu. Kumbe kidogo Ningsu kuangalia nani huyu customer. Lakini kuangalia aliweza kuona kiatu yake Tiger. Anajuaga kawaida jamaa huaga ameishiwa na viatu. Tuthambia mochari kawaida pale basi huaga inatoa kidole moja nje. Ehe. Kuangalia vizuri aliona huyu ni Tiger. Cheki kidole iko nje. Oh, ule ndamenya no. Safi ni chali yangu. Kawaida ni suna venye amemnoki huyu jamaa. Ehe. Moja kwa moja kumbe alikata kauli ni kuja kuingia inadi. Tiger, mbona unajifichanisha leo? Lakini kumbe jamaa akaweja kusema hapana. Niko katika hali ya upelelezi. Na ukweli ni kwamba kumbe kunao magaidi fulani wa fulani na tegea tegea hapa. Na usije ukaweja kumwambia yeyote, ili hali ni kwamba kumbe tu kwa usalama wako, kwa usalama wangu na usalama wa anko yako na master wangu.
Don't worry.
Wewe tulia, already hii plani ikiingianwa ama mambo yakiisha nitakueleza. Moja kwa moja nikabidi pale basi kumbe Tiger ni aweze kuchukua kile chakula na achomoka chomoke. Ingawa ni kwamba kumbe ghafla yule kike wa kigaidi aliweza kuwaona na akaweza kujua vizuri ya kwamba lazima this time a make sure kwamba kweli amemwendea Tiger. Kidogo, mbona Tiger maskini amekujia chakula na ungempelekea? Akasema hapana, ni kwa sababu ya usalama wangu na usalama wako. Ghafla wamami maskini pale kumbe aliweza kudu, yani aliweza kuona Tiger pale penye yuelekea. Mzae, githana wakati kumbe yuwafanya tizi. Buda namna gani kumbe yeye mwenyewe yuataka kuwa fomu. Tangu siku alikoja kushambuliwa pale na wale magaidi kule kichakani, akaja jua already maskini pale Mr. Lee ako na maadui wengi kusema tosha. Kidogo chakula kimekuja, lakini kumbe kidogo pale Tiger hajaja kupata ripoti yoyote toka upande wa pili kule mtaani. Na ni kwamba bado mwalimu aliweza kumuonyesha ujichunge zaidi. Ghafla kumbe yule kike wa kigaidi yuko inadi maskini pale na anasikia venye wenzetu wanaongea.
Let's practice it again.
Aha. Kidogo. Ukagoma. One tomoe. Nyina witũ. Haha. Jua ni kwamba huyu mwanamke already pale basi ni aje Master Lee na yuamjua. Ukweli ni kwamba kumbe akaweza kumfuatafuata kijana mwenzetu mpaka, yani mpaka area zenyewe hizi. Noma ni kwamba kumbe already pale basi kuna noma. Right. Wamami ni expert wa kikung fu. Iko nini? Lakini si mikononi mwake Master Lee. Akiwa peke yake, baba nakwambia kumbe ni kukuja kujua kama sembe ya kumi. Ona maneno. Mwathani Jehova. Wanyina, leo utakuja kuelewa already ni kunonzro. Huyu jamaa manze si mambo kucheka. Right. Juzi manze pale mlioja kumshambulia msee. Hakuwaga fomu cheki. Tiger pale basi kuja ni kuja kuangalia. Sana sana master wake pale basi kumbe akikuja kupata kuchapana na huyu mwanamke. Mzee hali ukodote hiyo jire. Waya. Nyina witũ kuja hapa. Yes. Unaona ndũngĩhũrwo mbara ĩngĩ. Vita imetosha, maskini kalishikanishwa. Na ni lazima kaveja kupata kuongea yule jagiri ni nani? Na isitoshe, yule jagiri halisi wenzetu hawakuwaga na habari ni Komanda Lu, lakini Mr. Chu wanashirikiana na akina nani? Kike alikataa kuongea.
Who should we see first? Conky.
Tokomanyito mwemwe. Safi kabisa. Kumbe sasa una habari namna gani wenzetu waliweja kuelewa ni kwamba lazima kumbe this time waweje kupata kuwashambulia wale majangili mmoja mmoja kabisa. Sababu ni kwamba wakiwa wote korabu baba na kuambia ni maexpert wa Kung Fu vinonzero. Huyu kawaida pale basi ni Mr. Chan mwenye nabamo anakuaga na kiwanda cha kutengenezea masuka. Kidogo aliduda Tiger hapa.
Mr. Khan, you gone somewhere? Tiger, been a long time no see. Where have you...
Yes, Tiger ni kwa muda mrefu bado hujakuja kwa kiwanda changu pale kuja kusubua subua wafanya kazi. Na ukweli ni kwamba kumbe hata sijui unafanya nini hapa saa hii. Ghafla maskini pale kumbe kijana chunga kidogo. Right, alikuwa yuafikiria ati kijana ako suru. Na isitoshe manze kijana amekuwa akifanya tizi. Nike muthe. Menyerera. Inakuwaga na mwalimu Mudianga. Ate what? Kamze yuafikiria pale kila kitu ni mchezo, lakini Tiger akaja kumuonyesha wajua nini? Right, nishakuja kujua wewe ni mmoja miongoni mwa wale magaidi hatari na hauna bahati.
You today?
Nateke mwanake kuu ni kugweta utajua pale basi kweli Kamze mwenyewe ni Kamze kijana. Chunguja. Mwathani. Kali huyu. Unauliza right, Master aliduda inadi.
Mr. Lee, You is giving me trouble.
Master Lee. Yes, bona sasa huyu kijana wako bado ananizushia zushia ujiga ujiga. Asiwe na habari already kumbe Kamzai mwenyewe ashakuja kufahamika. Leo hauendi nyumbani, umuthi ndurainuka gwaku. Leo unaenda Hero Express kuni kugweta. Right. Maskini una habari ni aje? Cheki nikakwambia kumbe ni korabu ya vijana wakiwa wote wawili. Hawa ndio juzi wakakuja kumshambulia Master Lee na wakakuja kumuumiza umiza upande wa pili kule kichakani. Leo hii lazima watalipa. Na zaidi ya sana ufisadi kwao lazima utaisha. Mwathani kagaidi leo nakwambia kumbe ni aje, lazima utaramba moto moto bin muofaya kererembe aina mo we ni wewe cheki akona mwamvuri na kuambia kumbe kitu ni silaha hatari zaidi. Master Lee chunga. Wawawa. Kajagiri leo ni leo uria wa uria. Right, kijana naye ni nguthaga haria ruhuthĩire. Yes, kama ni vita, amini usiamini, autoboy muzai. Leo ni leo. Wa. Haha. Ukuona atia? Korabu inaonekana ni tamu. Maskini pale kumbe una habari namna gani Mr. Chang? Leo ni leo. Ukiambiwa utaenda hell, uelewe hao ni maexpert wa Kung Fu. Seven steps. Mwathani, manga guku nĩ ta kwegekwo. Kamuze. Kũngĩ nĩ ta kuonerwo. Sema kuguzaguzwa. Onja uzito, onja uzito. Wa. Gũkũ anga no ng'unirwo nĩ ihenya. Wala la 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 la. Korabu nakwambia kumbe ni ya mwalimu na kijana. Makosa manze ni korabu ingine ya wazimu. Twende kazi. Hapa Master Chan manze nakwambia kumbe utoboi oka. Walala. Haha. Cheki venye kalishikwa. Wa kuja paskini pale basi wekwelewa kibui. Pado wa utosi. Kufa wa chamali burari wazimu. Kisha na maana medali na perebwa. One ndio. Right. Sahi bado kumbe medali tuko nazo kibao. Tumebakisha zingine mbili. Ndiye huyu jamaa na jina kwa Madaru aweje kuelewa ya kwamba sisi huaga hatucheki. Yes, na ni to make sure ni kwamba kumbe huyu mjiga mwenyewe ameelewa sisi ni akina nani. Ufisadi lazima tuweje ku make sure ni kwamba kumbe na umeisha.
Now you stay here. See if anyone comes.
Right, ukae hapa na uweje kuangalia kana kwamba kuna yeyote atakuja kumuulizia Master Chan. Yes, ukiweja kujua ni nani moja kwa moja uweje kuniarifu. Alright, kijana aliweja kuonelea safi. Moja kwa moja ni chota maji at least manze pale kuja kunawa uso. Ehe. Riet. Chu wakiwa pale na brother yake Kashwiri hawasiwe na habari already watu wanachujwa. Already Kiki alienda hakurudi. Huyo naye maskini pale ni Master Chan, hata hajulikani pale penye yako.
Deep trouble.
Hii ni kumaanisha ya kwamba kumbe huu mzee na jina Mr. Lee venye walikoja kumchapa wajiga hawakuja kuona habari ya kwamba mzee mwenyewe aliweja kuiaga dunia ama bado yuko uhai. Aha.
Noma this time ni kuhakikisha lazima pale Master Lee mwenyewe ashaweja pale basi kupatikana, ama huyu kijana na jina Tiger. Enyewe Gachwiri aliweja kumuonyesha brother yake cha ukweli ni kwamba kumbe lazima niweje ku make sure ni kwamba kumbe nimeelekea mpaka area zenyewe zile. Lakini makosa maskini pale kumbe chuga zaidi. Kududa inadi Gachwiri maskini pale sasa hivi yuenda kwake Mr. Chan moja kwa moja waweje kuandamana ni mpaka upande wa pili kwake Mr. Lee. Hai. Kufika area maskini pale kumbe kamjamaa alishangaa. We, muthuri murata wakwa, iko shida gani? Maskini asiwe na habari already kamzai mwenyewe ni maiti here. Kalianguka. Wo wo lala. Gachwiri akajua vizuri already kama Kamze mwenyewe ameiaga dunia. Mambo ni mabaya ghafla, kumbe kijana alidunda inadi. Akaweja kumuonyesha Gachwiri juzi manze pale hivi, kumbe ulikuja kule kwa tempo, nikaweja kupata medali yako na nikajua wewe mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wale magaidi. Kamze naye pale yuna maasira sababu kwamba kumbe kaweja kuelewa ni aje Tiger ndiye akaweja kumwangamiza pale Master Chan. Hii ni mbaya. Tiga banua kugweta gwa kugweta keguonie thogora wacha kajangiri makosa right. Ukisikia manze pale kumbe ni kabambe uishe maskini pale kumbe baba na kuambia kweli utaramba nare bin kirembe mjinga chunguja kagua walalai. Ehe. Kajagiri, leo ni leo, msema kesho muongo. Manze unacheza na Tiger. Najua ni kwamba kumbe tu ni mwanafunzi, mwalimu bado hajaingililia kati. Akiingililia kati already sasa story itakuwa ni nyingine. Kajagiri nakwambia kumbe si mchache niguo ni wewe ukaguhurutire kuja sasa nigueje kukupepeta mjinga walan brother kama mbaya mbaya tizama. Aha. Kajagiri, ukisikia utaraba moto na hapa hakuna mchezo wa wa la la. Oh, niweka mwana. Ngoja sasa, nimeelewa basi unakajua, lakini hapo basi bahati hauna. Katambe. Walala. Haha. Morio morio, chuga hizo miguu manze pale zinaonekana ni aje, nyayo zenyewe ni bini hatari. Asiwe na habari basi, kumbe ni aje Kajagiri venye tu alikoja kumuona kijana mara na wakati wa kwanza alioja kujua kweli ako na seven steps of kung fu, na hizo basi pale na kuambia ni staili moja bin wagwang chunguja kale gani Riet Kajagiri, ukisikia manze pale utarambanari leo ni leo walala. Haha, yayai neke kuu niko gweta mwirehe Kamze, nilikuambia hapa hakuna cha mchezo. Ukisikia maskini pale basi kumbe ni lazima uweje kupatikana manze manze ile tishangwe kidogo maskini pale besti aliumizwa la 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 echunga Kajagiri amekuwa mdiang'ara akona staili moja deadly zaidi Tiger Claw ateke anegweti yote ilio baba sana sana mwalimu kuingililia kati mwathani Jagiri ulikuwa unafikiria ati ni kwamba Mr. Lee aliaga dunia. Sema manze kuonja ojwa nijo mwahurire mlinipiga mkiwa kolabo Riet na sisi tunawapiga tukiwa kolabo makosa maskini pale kumbe tizama Jangiri leo ni leo wow. Ukuli no joile mahiga kana ndeingate safi kabisa brathako hana bahati kumbe Kajagiri alijaza lakini kujaza kwake maskini pale basi hapo hapo ndiko akajikosea noka balala mara hiyo hiyo bei kuisha yemana huyo ni mwingine bado wanazidi kuwachuja mmoja mmoja. Sasa kumbe una habari namna gani? Kike sasa yeye mwenyewe ndiye kichwa gumu, kuogea hawezi akaogea, lakini ukweli wa mambo ni kwamba lazima mwenzetu hapa Master Lee aweje kujua yule mdosi wa kile kikosi cha magaidi yeye mwenyewe ni nani. Wacheki basi, kumbe sasa hivi zile medali zote mzee anazikusanya kusanya, na ukweli ni kwamba hivi karibuni ataweza kuelewa yule kauzi mwenye na bomo, kumbe sasa ni sonko wa wale wafisadi, naye anyamazishwe. Kike alizusha.
Your master is. And where you meant to meet the two lamas? Talk.
Ndukwaria.
I don't know.
Mi sijui na hata sitajajua. Oh, ni wega.
Then you
We nawe nitakulazimisha ubonge, na ukweli wa mambo ni kwamba lazima utaongea, penda usipende.
Talk.
Nikimpatia Tiger kazi, Tiger oka hena wira waku, kuna job yako, fanya vizuri, vua huyu mwanamke maguo moja baada ya nyingine.
Yeah.
Hii na iwika ngiogu na yu na yu mami alistuka.
Now, you have to be gentle with it.
Right, lazima uweje ku make sure ni kwamba kumbe umezivua zote maguo zake wanyina. Okay. Na wakaigua. Yaani anaitagwa master akinipatia kazi lazima nifanye. Sasa jamaa naye alijifanya mjiga. Vua zote. Makosa. Wa mami apende asipende lazima ataogea. Kuangalia maskini aliweja kuona hii ni haya. Kijana mwenyewe ni mtoto mdogo. Ai, mbona unafanya hivi? Na kuuliza master wako ni nani? Bado kiki alikataa kabisa kuboga. Ni wega. Tiger, vua hizo manguo haraka upesi. Wolololololoi. Hii ni baya. Wanyina, penda usipende maskini pale kweli nakwambia hii ni haya mbaya. Tiger maskini una habari hata yeye mwenyewe aliumurumia. Tabotige. Kama haongei, raundi hii maskini kumbe mwenyewe ndiye atajilaumu. Riet. Chenye iko ni kwamba kumbe mimi mwenyewe si mfisadi kama nyinyi. Wewe labda uliweja kuingia kule kwa kile kikosi bila kutaka. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi wewe uko uhai, wengine pale tukiwapata tunawaangamiza. Chaguo ni lako tata.
People, can't you see you're a traitor? Why don't you ask yourself if what you're doing is right?
Riet, bona usije ukajiuliza swali chenye wafanya ni jambo mzuri la kusaidia raia ama ni la kufinyiria kirindi. Enyewe mami kuja kufanya hesabu ile aliweja kuona yenyewe, hata kuna haja ya kukosa kumwambia mwanaume. Ona kafaige kwira, wacha nikuambie sasa. Na ukweli ni kwamba kumbe yule jangili anajulikana kwa jina Komanda Lu. Atia atia. Mzae akajua ni kwamba Komanda Lu ni mambo baya, huyo ni wrong number, lakini hata yeye mwenyewe lazima naweje kupata kunyamazishwa haraka iwezekanavyo. Right.
It's him, is it?
Kidogo tantana ruga namna gani wa sasa Ningsu kawaida kumbe kairetu ndiye aliweza kupatiwa kibarua cha kuja kumfuata jangili. Achuge sana sababu ni kwamba Master Chu anakuaga pale ni wrong number. Kuangalia alipata brother yake na ameiaga dunia. Akaja jua already maneno hapa basi ni kinyume na matarajio yake. Fanya usuru baskini vile vile yule kamzi atambulikane pale na jina Master Chan ameiaga dunia pia. Kidogo. Yes, Ningsu alikuja na akaweja kueleza ni kwa yani kumueleza Tiger ya kwamba moja kwa moja hamuna bahati, sababu ni kwamba kumbe Chan yani Chu ashaweja kuelewa nyinyi mkaweja kumwangamiza pale brother yake kidogo. Safi, ilibidi pale basi kweli naoleja kupata kuchomoka. Ningsu akaweja kuonyeshwa ya kwamba uweje kumlinda huyu mwanamke mpaka wasana wakati tutakapokamo. Wanyita Tiger, manze jamana ujilinde. Safi kabisa, waliachwa wanawake wawili pale basi manyumbani mwake Mr. Lee. Ruga namna gani? Ningsu sasa ni aweje kumwangalia na mlinde sana huyu manzi wa kigaidi. Walala. Ni wewe. Katwambe tuhuruke. Wacha kwanza tutulie, alafu tuweje kujua story itakuwa vipi. Wenzetu wamemwendea Chu na wanajua vizuri kawaida Chu ni wrong number. Na Kamzi ashaweja kujua already kweli maneno ni tofauti, kuna watu wanaochuja chujwa. Already miongoni mwa lile genge la kikosi chake amesalia Suru. Hii ni mbaya baba. Bulololololo. Pata kuingia upande wa pili kule ndani ndani, Kamzi aliweja kuhisia bin hatari. Ai, huko ndakwira guku ni gwa gitunguru ndagika yothe ghafla. Walikuja pale basi mashinari wawili waliokuwa pale ni genge lake huyu kauzi na jina Komanda Lu, na wanataka pale basi Chuni aweje kuhakikisha kwamba Kamze mwenyewe pale basi ashaweja kupeleka reja yenye namba kumbe sasa hivi iliyokuwa imehusisha zile pale basi medali zikiwa zote tano. Safi. Ni haraka upesi. Sasa na ikabidi kumbe this time machinery wakaja kumwambia ni kwamba tushaweja kutumwa na mdosi tuweje kukuwekea ulinzi, uhakikishe ni ya kwamba kumbe sasa kile kijikaratasi, yani kile kijifurushi umepeleka mpaka upande wa pili. Alright. Nitumagare kuchomoka chomoka eti washenzi wasiwe na habari zao 40 already kweli zimefika. Mr. Lee mwenyewe ndiye huyu akiwa na kijana wake na jina Tiger. Umuthi ni umuthi, lakini kumbe una habari namna gani? Ino nio njamba ĩrĩa ĩroraga andũ. Huyu ndiye jamaa mwenye anaua watu already pale amechuja kikosi cha wenzetu, kumaanisha namna gani? Machinery wanzeti pale vile waje kumshughulikia Master Lee. Kumbe inywe na uko na mnalete. Nyinyi tu pale basi kweli ni makmede, hamna bahati. Fanya vizuri ni kwamba kumbe sasa mumwangamize huyu Kamze haraka iwezekanavyo kidogo. Nakuambia kujua vita sio mwili uria wahurwo ni kunyiha machinery ilibidi kweli pale niwabeje kupeleka ile reja wasiwe na habari. Kumbe kijana naye ndiye huyu yuko inadi tena akiwa mnonzuru nonzuru. Balala, munaenda wapi? Hiyo reja hakuna pahali penye mnapeleka liwe liwaro. Atiki mwathani giki kihina niguo gitari nginya mwiri. Kijana maskini pale kumbe anapigwa na majangili wawili na wenye wanatumia nguvu za mwili. La la la, lakini yeye ni ujuzi. Right, Master Hapa ni ya make sure ni kwamba kumbe ameng'ang'ana kijana aliweza kuonyeshwa ni kwamba kumbe chunga sana wale wajiga wasije wakaja kumuendea mdosi. We nawe leo ni leo no mwaka ununge bushiri na thutha kamuze ayayay Master Chan uliani Master Chu ulikuwa unafikiria Master Lee eti yeye mwenyewe ni Jokopai tu eti ni mwalimu, lakini yeye ni mwalimu wa mambo mengi. Cheki haha jaja mzee ni wrong number huyu. Walala aye Kajagiri leo ni leo nakuambia lazima utanuka kitunguu we ona ndio aha au kuja namna hiyo bas. Master Chan akaweja kuelewa ni kwamba kumbe Kamze si mambo mchache, alikuanga yuamfikiria tu pale hivi hivi ni wewe ututu miguu na kuambia wacha ushikwe pale basi kumbe ni aje na magoti yake Kamze utaelewa ni 7 steps of Kung Fu yukuwa ningine staili moja dedere zaidi. Cheki Jehova oi gathe kidogo Master Lee chunga nditigagwo na henoa nyokahutia nanie ngakuigua cumbĩ uka walalala iko nini baba hapa hakuna mchezo maskini pale kumbe Kajagiri leo ni leo msema kesho muongo. Ulifikiria ni kwamba kumbe eti ni kwamba kweli huyu jamani mchache makosa maskini pale kalitorokea kichakani kidogo mashina na wao pale basi ndivyo hivyo wanatoroka eti teknolojia kupeleka ile reja kwake yani Komadaru na waweje kumuelezea ule kumbe sasa mambo yamechacha na libini kiriribi wololo wasiwe na habari ya kwamba kumbe watata mori wa kuwapa tena akiwa mzima mzima neke mwala wako hakuna popote pahali penye munaenda kabla munipatie ile leja.
God, no way.
Gutire kindu urona kimwana tukura na hinya wa mwili na ũrimũ witũ wothe safi tunakutandika pale basi kumbe na nguvu za mwili na ujinga wetu wote ngoja ngoja ate what brother getubathi leo nakwambia mkiwa na wakili watu nyarire manze ni kubaya hapa kuku wa kukashika maskini pale kumbe hata wajiga wanashindwa ni aje kwani nguvu za mwili huwaga hazitumiki kwa vita kuja hapa walala right na wajinga mchuge zaidi muri hapa si mchezo kagua manze pale kumbe nakwambia ni korabu ingine akosoro lakini hii korabu ya wajiga haieleweki ndigateko kwenda kabisa pale kanatupwa kanaangukia yule mwingine wawa makosa brother nakwambia kweli ni kunonzro mashinari getuathi wakire kuja hapa hea nikira kingutha mundu right anaitagwo taiga ture ama tuchukue mawe hapa sasa hakuna lingine ni either tuhepe ama tuchukue mawe. Aka kajamaa maskini pale atakushikwa ni noma cheki madharau gani walalai ukavawe iko nini wa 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 haha getuathi sema kupatikana makosa iko nini kijana manze jizatiti toka mikononi mwa wajiga alright nyoka umekoja ni wenyewe ni muhuthu wewe mwenyewe ndio utakufa kwanza. Niki mbona unachapwa hivyo? Mwana kiuthukire kijana amekuwa ni hatari huyu. Manze manze walala watu wawili bodi ya bili maskini mashine wa kulipwa. Ona ndio haha yayai ashika kanashikwa kashikwe wapi? Maskini hata kukashika ni shida. Cheki hiyo tu athi sema mung'ang'ano kurusha jamaa anatupwa kwa yule mwingine. Oya getuathi kai umeniletea niue makosa. Getuathi leo sema kupatikana maskini pale kumbe una habari namna gani wa akili kuangalia aliweza kuona haki ya Ngai. Yaani umeua Getuathi kwani wewe mwenyewe ni mjinga namna gani kijana? Safi kabisa aliweza kuchukua silaha raundi hii. Nyoka wakile mkiwa korabo wawili hamkuwa mnanichapa. Sasa wewe ukiwa peke yako unafikiria wewe ni nani? Safi.
Vita tena ni madharau. Wacha fujo. Iko nini makosa maskini pale, kumbe Morio nyongwa sasa. Mujiga anatumia nguvu za mwili hapa. Ruga namna gani maskini pale, kumbe Gituathi yako aga meiaga dunia ndiye alikuja jamaa kauma mtu. Pumbafu. Gutire kianu mano ni kindu elio limo Gituathi. Eli ungekaa chini. Wewe sasa umekuja nikumalizia malizie. Wa wa wa. Manzi yenyewe. Eli ningerara. Mbona huku wamerara? Kuja hapa. Nani? Wakile. Wewe. Mipango gani maskini pale, kumbe wakili alitumia ujinga wake. Kuja kijana. Umenisumbua sana, kuja tena. Haha. Makosa. Murio maskini chuga zaidi wakile anaweza akakufanyia maovu ghafla. Makosa maskini pale, kumbe ni aje kamjika kalidugwa. Kisha na maana vita ni madharau. Chunguja uigai wow, kuonewa makosa makosa nyongwa na ile reja upande wa pili mambo beard baba. Pole sana. Oi, kama ningejua heri ningenyamaza. Chini chini jangili wala kumbe kijana moja kwa moja sasa ile leja na aweje ku make sure kwamba kweli amempelekea mwalimu wake haraka iwezekanavyo, na aweje kujua plani na yani plani ni ya gani majangili waliokuwa nayo hapa nako bado wakajaachanwa makosa pale na penye kumbe tu waliweja kutorokea akaweja kupata li maskini area zenyewe hizi hata ndio yuwazipenda zaidi ni kule mwituni wala mudu. Haha, jangili leo ni leo. Waigai. Right. Magoti na kuwabia. Najua ni kwamba kumbe zinokio zake mwanaume zinakuwaga zingine deadly. Wacha. Okay. Uko unadute nguo. Right. Alianza kuyavua marudhi moja baada ya nyingine. Na kuambia utaenda uchi mzee. Right. Cheki. Magoti bana. Na itakuwa 7 steps of Kung Fu. Hii ni deadly. Waya kaiwoi. Pumbafu. Wabili. Walala. Haha. Mastari nakuambia kumbe ni moto kubwa. Kirirembe binari manze pale kumbe ni aje. Jagiri leo na kivumbi mtaweja kupatana. Chunguja. Waya wawa. Chunga. Mudu. Kwani leo ni siku gani? Jagiri uliamka na mkono wa kushoto leo hii. Right. Lialigogwa moja maskini pale pigwa dabura ukado. Jagiri maskini pale bado eti ni kujijaza eti ni kwamba kumbe bado wako kwa game, lakini kumbe mchezo umemtoka huyu. Cheki. Walala. Wacha kwanza shikashikwe tule tu miguu. Icio thinokio beni no ndĩrĩkũrũnga ũigue wega. Kujo hapa makosa. Kajangiri leo ni leo msema kesho muongo. Cheki. Kushikashikwa kuja kujwa. Wa wa wa. Right. Eh? Ona ndio. Paukuja namna hiyo. Kamze bahati hauna. Chunguja, kagua, sorora mambo. Wacha shikwa magoti hapa utoki. Hii baba. Ohiyo hiria. Ona ndio. Leta tena magoti. Kajangiri. Waya wawa. Vuja vujwa sasa. Alright. Sio hivyo tu peke yake. Na make sure ni kwamba kumbe umekuwa kiwete kabisa. Kuamka na kuambia kwake Mr. Chui yote ni noma. Makosa makosa, kumbe ulicheza na Mr. Lee. Ukafikiria ni kwamba kumbe Kamze ni hivi hivi, lakini nakwambia huyu ni wrong number. Safi safi, ufisadi wenyu umeisha. Kumbe kijana mwenzetu Tiger naye ningedhana wakati anakuja. Akakuja kupata mwalimu nikiutana Dielia. Mbona huku nibakishia? Ah, pali kalitupwa. Makosa makosa. Riet. Reja yenyewe ndio hii mzee. Kumbe manze pale ni kuja kupata kuisoma na akaja kujua vizuri already. Kumbe sasa Mr. Chan pale alikuanga yuafaa aje kutoroka, lakini kuhepa kwake maskini pale, yani Commander Ru kuhepa kwake maskini pale, yule mjiga hana bahati. Okoa wewe unaenda kupelekwa ndani. Riet. Liwe liwaro. Kumbe pondo pilu na habari namna gani already. Kumbe mamanzi wenyewe wako inadi na ikaweja kuhusika manze pale mwenye aliduda inadi ni Commander Ru, baada ya kuto yani ya kuelewa vizuri ya kwamba huyu kike aliweza kutekwa nyara na akaweja kuletwa area zenyewe hizi, ni kumaanisha kwamba kumbe kike mwenyewe ni msaliti. Kumbe ni Nsu naye alikata kauli ni kuja kumfungulia.
Let you go.
Ehe, wewe eda. Alafu kumbe Tiger sababu ni best yangu wa kikamo, moja kwa moja nitaweja kumuelewa. Ghafla jangili manze pale aliwapigia mago, yani makofi, na akajua vizuri ya kwamba kumbe nyinyi mashauri hamna bahati. Wewe wewe kisikia ni Commander Lu, unafaa ujipe shughuli makosa, na nimemkujia msaliti. Makosa, kumbe una habari namna gani? Supu akakuja kudai hapana, huyu kike mwenyewe hana hatia yoyote ile. Kama kuna mtu mwenyewe anataka kuchapwa ni mimi. Ghafla oka dora kasheri huku ni kubaya.
Right, toroka. Makosa maskini pale kumbe ni kuwekelewa. Hepa naishia kabisa. Ateke ukisikia pale chui, huyu ni wrong number uishe. Maskini ni nsuka alishikashikwa. Sema na maskini pale akajui vita. Oi, makosa. Nyongwa kabisa. Wololo maskini kadem pale maiti. Mwadhani. Next victim nakwambia ni wewe. Gasheri, hata wewe mwenyewe hauna bahati. Ulicheza basi kumbe ukaweja kumsaliti Sonko. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba kumbe watata bahati hauna. Bo bo lala. Ni wewe. Wathinero hau. Kweli kweli bahati hauna. Kifo pamoja nawe. Ukabawe. Wayagai. Shikwa kule kooni. Maskini. Muhe. Wajeshi yoguo. Kufa wa chamari. Imagine. Right, na ikabidi sasa kumbe kwa Madaru ameshaweja kumake sure ni kwamba gege lake limeisha kidogo. Maskini pale kumbe ni aje kijana kuja kududa inadi alikuja kupata already demu yake maiti. Woi nisu. Mbona pale wakuja kukuangamiza? Ha ha. Hii ni mbaya. Safi kabisa, kumbe best akakuja kuelewa vizuri. Hata kama ni kwamba huyo yani huyo kamzee waga yuapigana vita kilo ngapi, lazima mwanze pale kijana ataweja kumenyana nazo. Right, kwa Madaru baada ni ya kuja kuelewa already chenye amefanya na already mashinari zake wote wameangamizwa. This time ni kurudi mpaka makwao. Asiwe na habari ya kwamba already maneno ni mabaya. Kidogo papo hapo already kweli una habari namna gani chu wamemtegea tegea wakiwa na Lee. Sababu ni kwamba kumbe una habari vipi? Walikuja kuelewa ni ya kwamba kumbe lazima komanda atakamo. Lakini already kuna noma. Makosa maskini pale kumbe una habari namna gani? Tiger hapa nakwambia amejam, sababu ni ya kwamba makosa pale basi ni Nsu ameangamizwa demu yake na maga, yani na yule yule gaidi. Hii ni story ile tishangwe. Kidogo Jagiri naye amejam sana, sababu ni kwamba huyu dem alikuwaga pale ni yani ni mpenzi wake mwathani akikorwo nimekuraga moraga gaceri huku ni kubaya. Hebu niabiririe pale na penye ninaweza nikampata yule Jagiri. Lakini yenyewe kumbe sasa una habari tu baada ya kuja kucheki venye story zimeenda, akajua vizuri hapa lazima atakuja kuhakikisha ni kwamba kumbe na amemsaidia Master Lee. Alright, niwe mwanake. Make sure ni kwamba kumbe sasa wewe umechomoka, kwani already kumbe this time huyu jamaa lazima tuweje kuidana naye na tuhakikishe ni kwamba ameiaga dunia. Warrior. Safi kabisa, ni kule kichakani. Kumbe una habari naye Mr. Lee aliweza kuelewa vizuri ya kwamba kakomanda kuna kale kajia kenye kaupitia pitia kule kichakani. Sasa kumbe una habari vipi? Ni aweje kumwekea mitego upande wa pili kule mbele kabla komanda mwenyewe ni aweje kutoroka toroka. Kamze ndiye huyu. Makosa. Medali zenyewe za wale mashinari wote kumbe zimewekwa hapa. Hii ni moja. Jagiri aliona wacha niipite ama ni mtego. No hii. Ai, hiyo ni dhahabu nikapita. Pana wacha niiende. Kuirudia maskini pale tena kitu imego missing. Na usio radhi magoma. Tatiga. Kidogo sasa aliweza kuzipata zote zimebaki, yani zimepangwa line zikiwa kuburi. The five gang wamekufa wote. Yeye mwenyewe ndiye Suru amebakia. Wewe. Ha, komanda kumbe kumwangalia Mr. Lee alistuka sababu anajua pale basi kumbe Morio ni ofisa.
Young man. General, you recognize these?
Right, General, unajua hizi? Lakini General anadai hapana, mimi hata siitwi General. Mimi mwenyewe tu nilikuwaga napita jia. Isipokuwa sijui ni aje nini imenishika.
Otherwise, I might buy them. They look really valuable to...
Aha.
These medals belong to you.
Right, these medals belong to you. Kwa hivyo basi kumbe usije ukaruka.
Yo.
Hizi medali zote ni zako na wewe mwenyewe ndiye mwenye ukaweja kuwa sana sana umewachagua wale machinery. Wewe ndio umesalia. Sababu ni kwamba kumbe hata ukaweja kufanya yani ukafanya hatia baya. Hii unaijua. Ghafla maskini pale kumbe ile leja. Jagiri akaweja kuona kumbe kama ni wewe mwenyewe ndio umeangamiza wale machinery, ila lazima utanipatia. Lakini kamze huyu ni wrong number. Baba, mabobaya ni wewe. Bas. Ni ukumenya thĩ nĩ igĩrĩ matuire nĩ kwĩrĩrwo. Hapa sasa bahati hauna. Kumbe Jagiri aliweja kumuonya Master Lee. Mimi mwenyewe vita nimepigana kwa miaka, kumaanisha ni kwamba kumbe wewe mwenyewe kabla uniweze lazima pale mkuje na familia yako mzima mzima. Ateke. Haha. Nikamze kijana elewa. Mudhe, hata wale wengine walikuwaga na ujinga tu kama wewe. Right, kivumbi lazima pale utapatana nacho. Right. Walala. Jehova. Kauzi namna gani? Leo nakwambia kube ni kunonzuru kuliko venye unafikiria. Walalai. Riet, Mr. Lee unataka usaidizi hapa. Wa, ukisikia niko madaru, uiona kuaga pale ni mambo beard. Gathe. Ai. Bana, Umenitoa zaidi, umenipeleka bio sana, lakini bahati hauna. Mastari, tisha usaidizi kwani already leo na kuambia manze pale kweli huyu Kamze manze yuonekana ni Kamze mwingine bin Muofire. Cheki. Hatari kubwa kidogo. Mastari anajaribu zile staili zake, lakini right. Generali, hata wewe basi mnang'ang'ana na mwanaume hapa, huyu si mtoto, utaelewa basi kweli Kamze ni mambo, yani ni mambo mbaya. Tizama. Wow. Baba ni kunonzero, dadini kudiang'ara zaidi ya mbele. Brother. Oh, mastery. Maskini istisha usaidizi. Hapa manze pale kunaonekana ni kubaya. Kamze manze pale kweli ameonekana ni kitu biada. Cheki. Wa wa wa. Huh. Ah. Huh? Nikicheza na zae nilikwambia lazima utasikia uzito na uweje kuelewa ni kwamba mzee si mambo mchezo. Safi kabisa. Master lazima pale basi aweje kutoa staili zake zote na make sure kwamba kumbe sasa hivi amemuweza huyu mjinga, sababu ni kwamba kumbe raundi manze kumbe Kamze ameonekana pale ni kitu mbaya. Cheki. Wow. Hey, bagune kate au dinona. Ngoja. Baba, twende. Utajua sio kuangukia. Hey, yeye matikogwira. Wow. Right, hii sasa ndio nakwambia ile style noma. Master maskini pale basi kumbe chunga. Kamze manze pale vikweli style yako nazo nyingi. Cheki. Walala. Hey, nego ya mahiga riu. Ai, mawe nitachukua sasa kidogo. Asante sana, alikuja msaidizi. Morio. Giki kiuma ko. Kimetoka wapi hiki? Right. Huyu ni mwenye uwaga anachapo wasikii uchungu, ni mtoto mubaya. Korabo sasa. Oya atia. Kale, ndio kununga. Bushe na thutha. Ba. Ai, kijana, kijana, kijana. Wewe umekuja kusaidia mzee. Right. Lakini maskini pale kubwa una habari ni aje? Komanda aliweza kuona okay. Safi. Yaani mnaweza nivunja hivyo ngoja ngoja. Ye man mzee. Niketiga kulio. Wacha fujo. Huyu mzee anataka korabu ingine maridadi. Safi safi, lakini noma ni kwamba kumbe sasa hivi ile style maskini pale jagiri ameitoa. Makosa na kuambia sasa ni ya korabu. Balala. Baba. Kijana kakado. Wewe mzee na wewe pale basi kumbe ni mtu wa mikono. Baba. Ukabawe. Right. Hey, hey, hey. Baba, kweli ni kunonzro, kweli ni kudiang'ara. Cheki maneno. Walitupwa kule kando wakaja kuona hapana. Ai, vita tunaijua maskini pale kumbe Kamze hutuwezi. Gafra. Alalai, brother. Kweli ni kubaya. Wow. Yemana. Yeah. Chezeni manzi pale na Komanda Lu. Kagua. Kamze ni bin hatari huyu. Kitu baya. Wowo lala. Eh? Uhuragwo wekwo atia? Mzee, kwani uko na vita kilo ngapi bwana? Cheki. Mzae, ungihura na cigana utanogete ma. Ai ai ai. Huyu nakwambia ni mdedere. Kijana wetu, chunga maisha. Waya. Haha. Taiga. Hey, hapa kunataka korabu. Na ni korabu moja bin wagwa. Twende tata. Komanda, unafikiria wewe mwenyewe hii korabu hii utoboi right. Umze aone kivubi. Sansana. Twende tata. Jagiri. Okabawe. Wayakai. Ndeke nakuuria. Au ni mwajishira. Wazi. Sasa raundi hii manze pale ni kuchapwa. Kichapo cha ubwa mwizi. Cheki maneno. Kuja hapa mzae. Umetuzoea. Na bado pale basi kumbe ni aje? Kamzae. Kena megudha. Oka. Wawawa. Iko nini? Wacha fujo. Right. Murio naye bado yua kama pani aje aje. Gafra kajagiri ni mabobaya huyu. Aya. Chezeni na Buda Boss. Warrior. Kumbe sasa ile staili wakaja kuona ni aje. Vuja hizi miguu, hizi miguu sasa ndio zinatuumiza. Kwa hivyo hizi miguu basi pale lazima zivunje vunjwe. Na ukisikia zivunje vunjwe, cheki maskini pale basi nakuambia mzee utakuwa kiwete kabla pale basi kweli tuweze kukushughulikia. Right. Ukisikia vile magoti yashughulikiwe. Ukabawe na maguru Ikaikia bas. Magai magai. Kunaendaje kwani? Hapo mmeniguza na bado. Wacha tukuambie, sisi huwaga tunapiga kokoto kwa kware na mawe, yani na magoti. Kwa hivyo right, mifupa ya binadamu tunaona tu pale, basi kumbe ni kupitia cheki. Wa, wa, wa. Kijana, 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 kamza maskini namna gani? Na kuambia utaiba dombolo. Rie. Bado unajua mwalimu ndiye hatari. Cheki mambo. Ema, huku ni kuonewa. Muthe utakuwa kagito hapa utoboi. Leo ni leo, umetukalia tisa nunge, lakini Kenya mbele thugue menya haria ndi muguthe ngoja. Right, iko namna gani bana? Maskini pale basi, kumbe chunga chunga mistari nyoka ngaka gathuri ni gathuri komo kamuze nakwambia, kumbe nikamze kauka bado bado. Riet. Umekuwa kitu baya eh? Wa, imagine venye wamekachapa na bado hapa hivi kanazidi kujizatiti. Ghafla kalishika shikwa kisha Ni mutikuro ni ngura. Unatoroka wapi? Akaezi kakatoroka already, kamekuwa kakiwete venye kamevunja vunjwa kule miguuni. Right. Haha. Unasikia mzee, umekuwa kitu baya wewe mwenyewe ni kitu marehemu kuja hapa. Uigai waya wawa. Kijana Taiga, chunga zaidi. Gatheti gabujo wina mithi njũru kufa wa chamari. Rieta safi kabisa na amerudi kuonyesha basi ilivyo hivyo ni Seven Steps of Kung Fu kilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu.